Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba umesema tetesi zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu kwamba baadhi ya wachezaji wao wanataka kuondoka mwishoni mwa msimu, taarifa hizi zipuuzwe na hazina ukweli wowote. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa amesema kuhusu taarifa za kuondoka kwa wachezaji, tamko rasmi litatoka mwishoni mwa msimu. Lakini taarifa zaidi juu ya hilo anayo mwenzetu Nasibu Mkomwa.
Wakati kwa hivi sasa kukiwa na taarifa za timu ya Simba Sports Club kuwa kwenye mazungumzo na kiungo wa Yanga Papy Tshishimbi na baadhi ya wachezaji wao kutaka kuondoka kwenye timu hiyo, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa amesema Simba hawazifahamu taarifa hizo na hawafuatilii kila kinachoandikwa kwenye mitandao ya kijamii, na kuhusu usajili watakuwa na taarifa rasmi mwishoni mwa msimu huu.
Simba Sports Club has got 29 players.
Simba Sports Club ina wachezaji 29 na wachezaji wote ni muhimu sana kwenye timu yetu, na mikataba ya baadhi ya wachezaji inaisha mwezi wa 6 na wengine wana mikataba mirefu.
All these players are very valuable to this club, and all these players' contracts are valid until 30th of June at least, and others are beyond 30th of June, others are beyond. So for now, it would be very, very, very unprofessional to single out players to say this one and this one is wrong.
Kwa hiyo kwa sasa sio professional kuzungumzia kuhusu usajili, eti huyu na huyu wataondoka. Kwa sasa tunaangalia mwishoni mwa msimu tutakuwa na maamuzi.
We got players until the end of the season. We must keep focus to those players, all of them.
Na narudia tena kusema mimi siangalii kinachozungumzwa kwenye magazeti, blog, runinga, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kuuza habari.
At the later stage, we make a decision how we move forward with the players. Again, I will repeat myself. I would not want to entertain what is happening outside.
Kwa hiyo ni lazima waibue habari zisizo za kweli.
Newspapers must sell, blogs must sell, TV programs must sell. So how do you sell?
Deokanda sijui anakwenda kule na Dilunga pia hivyo hivyo.
You create news. Diokanda, they are talking to him, Dilunga, they are talking to him, this one, they are doing this.
Kutokana na hilo basi, taarifa maalum itatoka kwenye klabu, na sasa wachezaji wote ambao mikataba yao inamalizika tutatoa taarifa mwishoni mwa mwezi wa 6.
It's part of your job. You must carry on doing that. My official statement is that all the players we have in this club are valuable for us, and all of them have got contracts until the end of June.
Kwa sasa tunaangalia kuhusiana na ugonjwa wa corona, na pia ligi haijaisha.
The league is not yet is finished. We still have about 10 matches to go.
Tuna mechi 10 bado hatujacheza.
So as and when that we've got clarity where we are, we'll be able to make decisions how we approach players that those that we need to approach.
Kwa hiyo hatupo kwenye kuangalia mambo ya usajili, tunaangalia zaidi hili janga linalotukabili kwa sasa.
For now, we are watching the situation with COVID-19.
Swali kubwa kwa wanamichezo nchini ni endapo msimu huu utachelewa kuisha, vipi kwa wachezaji wanaomaliza mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, wataondoka ama watajitolea kucheza wakati mikataba yao imeisha? Mimi ni Nasibu Mkomwa, Sports Extra, Clouds FM.
Asante Nasibu kwa taarifa hiyo kuhusiana na swala hivi. Lakini timu kutangaza mipango yake mapema inawezekana ukamharibia mchezaji kule alipo vile vile, sababu unaweza ukasema sasa hivi bwana tunataka tumchukue Mbwiga Mbwiguke wa Mbeya City, wakati bado yuko Mbeya City, inawezekana ukamharibia kule alipo asiaminike tena.
Yeah, inawezekana. Mm. Mm. Lakini kwa wenzetu ambao ni professional, kuna wachezaji wengine si dhambi.
Si dhambi watu kujua kabisa mwisho wa msimu bwana mipango yake tayari anakwenda sehemu.
Yes, anaondoka anaenda sehemu fulani. Yeye anabakia katika kutimiza majukumu yake ambayo anapaswa kutimiza, kwa sababu tunaamini ni professional, kazi yake ni kucheza mpira, basi acheze mpira katika namna ambayo kila mmoja huwa anamuona kwamba huyu bwana akiamua kukitifua anatifua kwelikweli.
Kwa hiyo unahisi kwamba anaweza akacheza kinazi, yani kwa sababu hajahamia hapa, anamaliza tu muda wangu niende.
Na hiyo ni perception, mara nyingi inakuwa ni perception ya watu, jamii inachukulia hivyo.
Jamii tu, lakini mchezaji anaweza kafanya kazi yake.
Yes, ndo kazi yake hiyo, ndo kazi yake.
Kwa hiyo inawezekana basi tuna maisha marefu sana kufika kwenye professionalism.
Na professionalism haishii tu kwa wale ambao wako ndani ya mchezo, kwa maana wachezaji, utawala kama kina Senzo hivyo wanazungumzia, lakini mashabiki pia, ingawa wao wanaweza wasiwe 100%, lakini wakati mwingine ni ile kutengeneza hali ya uelewa, kwa maana ya kutokuwa na majibu ya moja kwa moja.
Hata mashabiki.
Yaani anajiuliza swali afu anajijibu yeye mwenyewe.
Huyu kashasema anaenda Kankunde United, mnampanga mechi, atatufungisha huyu.
Mnampanga vipi? Atatufungisha.
Na unaweza pengine hiyo timu anayocheza nayo ndio hiyo hiyo anayotaka, ndio anataka kwenda.
Anataka kwenda.
Kwa hiyo akifika kwenye 18 anapiga.
Mwalimu asimpange kwa sababu labda majeruhi, kabadilisha mfumo.
Sasa Mungu saidia akose kwa bahati mbaya tu, lakini si unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tukae tu hivi hivi tu tunafichana fichana mpaka dakika za mwisho, basi mwishoni mwa msimu ndio kila kitu kinakuwa hadharani.
Na of course hiyo dunia nzima utaratibu umekuwa ni hivyo kwamba mwisho wa siku inabakia tu general kwamba mwalimu anahitaji midfield, anahitaji beki wa kati, anahitaji mshambuliaji, lakini mshambuliaji gani, beki gani wa kati, kiungo gani,
Bado linabaki fumbo la imani
inabaki fumbo la imani.
ambalo linakupa matumaini. Fumbo la imani bwana.
Msimu ukimalizika ndo baada hapo kwenye usajili anawatangazia fulani na fulani anakuja kujiunga na timu.
Bwana, mchezaji wa zamani wa Stand United, Coastal Union maarufu kama Wagosi wa Kaya, ambaye kwa sasa anasukuma ndinga pale kunako klabu ya Mbeya City jijini Mbeya, Absalim Chidiebere amesema ligi ya Bongo, yani ya Tanzania, ni bora kuliko ya baadhi ya nchi za Afrika kama vile Nigeria, Sudani pamoja na Zimbabwe. Taarifa zaidi mwenzetu Jirani Mtembezi ameweza kuzungumza na Chidiebere moja kwa moja pale katika jiji la Mbeya.
Mchezaji wa zamani wa timu ya soka Stand United ya Shinyanga, Coastal Union ya Tanga, ambaye kwa sasa anacheza kunako klabu ya Mbeya City, Absarim Chidiebere amesema Tanzania wana ligi bora kuliko baadhi ya nchi ikiwemo Nigeria na Zimbabwe. Mchezaji huyo raia wa Nigeria ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji aliyesajiliwa na timu ya Mbeya City kwenye dirisha dogo la usajili akiwa ameifungia timu yake jumla ya mabao mawili msimu huu na kutoa jumla ya pasi za magoli 4. Clouds FM imefanya naye mahojiano maalum ili kujua mambo mbalimbali kuhusu maisha yake nje na ndani ya uwanja tokea alipofika Bongo akitokea kwao Nigeria.
Nimepitia Stand United, nimepandisha Stand ligi kuu na nimeenda Sudan, nimerudi kule Zimbabwe, nimecheza timu ya ligi kuu, timu kubwa kabisa kama Simba Yanga, anaitwa Caps United. Nimefuatisha kwamba timu ligi kuu ya Zimbabwe na ligi ya Tanzania, mtasema Tanzania ni ligi ngumu na ligi mkubwa niseme kuliko wao pale Zimbabwe. Kwangu mimi nasema ligi ya Tanzania ni ngumu na tuna wachezaji mzuri. Umeona? So kila mtu anatamani kuja hapa Tanzania kucheze. Mimi nitapongeze wachezaji zote wanacheza hapa ligi kuu Tanzania. Sababu ligi Tanzania ni ligi nzuri, ni ligi ngumu.
Kama ilivyo ndoto ya kila mwana michezo, siku moja aweze kuvaa jezi ya timu yake ya taifa, lakini hali tofauti kwa mwanandinga huyu ambaye ukifika mkoani Shinyanga na viunga vyake, wadau na wapenzi wa soka humuona kama mfalme. Yeye ndoto yake siku moja avae jezi ya timu yetu ya Tanzania Taifa Stars, endapo mamlaka husika wataamua kumpa uraia.
Mimi kama mchezaji, mimi nitafurahi sana siku moja mvaa, na kama Mwenyezi Mungu anaweza kunipa mimi fursa ya kubadilisha uraia kukua Tanzania hapa, mimi siku moja mimi nitakufurahi kuvaa jezi ya national team ya Tanzania.
Tanzania tuna timu tatu. Tuna Simba, Yanga na Azam. Leo hii ukipata nafasi sasa ya kucheza, ungetamani ucheze timu gani?
Mpata nafasi kucheze timu tatu, na hapa nimerudi hapa Bongo. Wallahi mimi nitakusema hivi mtacheze timu hiyo tatu siku moja. Siwezi kutaja. Moja ni nzuri, nzuri, moja yao ni nzuri zote. Mimi nataka kucheze timu moja.
Katika hizo timu kuna mastriker wapo na viungo ma midfield. Ungetamani siku moja ucheze na nani?
Kwanza mimi nitakutamani kucheze na Haruna Niyonzima. Muona Haruna Niyonzima ni mchezaji ananifutia sana tu.
Chidiebere ambaye muda mwingi wa mapumziko huutumia kwa kusikiliza muziki ya upendao pamoja na kuwa karibu na familia, huku chakula anachokipenda kutoka afike Bongo ni pilau.
Kwanza nimekuja hapa Tanzania, kwanza nimepata shida sababu sijawahi kukula ugali ya Tanzania. Toka nimekutana mke wangu, kuna chakula moja anapika wali pilau ya Tanzania. Naupenda na pilau na nyama, napenda sana. Siku zote hata kama amepiga hiyo pika hiyo chakula, weka nini kachumbari kila kitu. Mimi najisikia raha kabisa, natoa nguo zangu zote, nakula nashiba mpaka jasho atatoka kabisa.
Endelea kufuatilia Clouds FM. Mimi ni Jirani Mtembezi wa 88.5 Mbeya.
Asante sana Jirani Mtembezi kutoka Mbeya. Tumemsikia hapo Chidiebere, sikuwa tutampeleka kwenye pilau la nyoka pale Keko.
Pilau la nyoka Butiama.
Pilau la nyoka Butiama pale. Butiama.